Baba mmoja amevaa jacket la kijivu na rangi nyingine nyingine,
Tunakuomba usimame.
amechonga ndevu.
Tunakuomba usimame.
Ndevu zake zimekaa kwa mtindo wa shurubu na ana nywele nyingi.
Tunakuomba usimame.
Ule upande uliokaa mapipi.
Baba mzee wa Yesu alikuwa ana sita sita, ila amesimama na anakusikia.
Mimi sita sita toka lini?
Amina.
Naona matatizo chungu mbovu,
Amina.
na watu wanakomea na kuchukua kivuli chako na nyota zako, wanakuwekea vikao mchana na usiku.
Amina.
Kwa nini una sita sita? Ni wangapi wako hapa waonekana?
Amina.
Bahati nasibu wewe kukuona.
Amina.
Huyo huyo Yesu aliingia Yeriko, akamwona Bartimayo, mwana wa Timayo.
Amina.
Tena siku ingine akaingia Yeriko, akakutana na mtu mwingine aliyeitwa Zakayo, naye alikuwa kijana Bartimayo, mwana wa Timayo, yeye alikuwa kando kando ya mto.
Amina. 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 Amina.
Alipoitwa na Yesu, aliingia kwenye njia, alivua nguo lake akalitupa.
Amina. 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 Amina.
Ina maana akienda kwa Yesu
Amina.
aenda Rhodes.
Amina.
Na wewe unapokuja kwa Yesu, vua takataka zako zote.
Amina. Kanisa, piga makofi mazito.
Bartimayo,
Amina.
biashara ya kimazingaombwe alizitupa.
Amina. Amina.
Kanisa la kimazingaombwe alizitupa.
Amina. Amina.
Kulia watu pesa ya kitapeli tapeli alizitupa.
Amina. Amina.
Akaingia ndani ya Yesu,
Amina.
akanyoka ndani ya Yesu.
Oh yes.
Mungu Yesu akamfungua macho, akajua kumbe huyu ni Yesu.
Amina. Amina.
Na ukishamjua Yesu, ina maana mmejua yeye ndiye,
Amina. Amina.
na kama yeye ndiye, maana yake kwamba yeye ndiye Mungu,
Amina. Amina.
yeye ndiye Yehova pekee.
Kanisa, sema amina kubwa.
Ukimwamini
Amina.
hakuna shida tena,
Oh yes.
hakuna shida tena.
Oh yes.
Lolote utakayokuwa nayo,
Amina.
matatizo yake yote yataisha.
Amina.
Nani kama Yesu?
Hakuna.
Nani kama mwanadamu?
Hakuna.
Nani kama mwanadamu jamani?
Hakuna baba mzee wa Yesu.
Yeye ni mwanaume wa Mungu.
Amina.
Bibi moja anaitwa Salesa.
Amina.
Salesa.
Amina.
Bibi moja hapo anaitwa Salesa simama.
Amina.
Salesa.
Amina.
Salesa.
Salesa tafadhali. Salesa.
Bibi Salesa.
Na kijana mmoja ni mweupe amevaa t-shirt ya blue imeandikwa mkulima kwanza.
Baba, mwambie jirani yako kitaeleweka. Piga makofi mazito kwa baba mzee wa Yesu. Baba mzee wa Yesu, huyu kijana kwa maelekezo uliotoa yupo tayari na anakusikia.
Kijana, uniletee begi lako. Begi.
Anaenda kulifuata. Wakina mama, piga makofi mazito. Mwambie jirani yako nimechoka. Kanisa, piga makofi mazito kwa baba mzee wa Yesu. Baba mzee wa Yesu begi lake amelileta na yuko nalo na tunakusikia.
Uniangalie na kule nyuma alikoenda, kuna kijana mmoja amevaa marata ya tairi, viatu vya tairi, ana vumbi, amesimama huko nyuma.
Baba mzee wa Yesu nimemuona, piga makofi mazito. Wakina mama sema amina nzito. Baba mzee wa Yesu, kwa maelekezo aliyotoa wiki jana, amevaa viatu vya matairi na kweli miguu yake ina vumbi.
Asante sana kijana mwenye begi, nataka kwanza utoe vitu vyako vyote vimo mule ndani ya begi, na kwanza unitolee barakoa liko ndani la begi lako.
Kanisa, piga makofi mazito. Baba mzee wa Yesu barakoa ametoa.
Ni la kijani.
Ni la kijani, baba mzee wa Yesu.
Wewe una matatizo,
Amina.
wewe una jini na umetupiwa jini,
Amina. Amina.
na unatakiwa wale ambao wanataka kuniona wataandikisha majina yao. Kama wewe ni wa Mbeya mjini, utaandikisha wapo hapo Mbeya mjini. Kama wewe ni unaandikisha kwa mtumishi wako popote ulikotoka. Kama ulitoka Mbarali, unaandikisha kwa mtumishi wako. Kama ulitoka Tukuyu, unaandikisha kwa mtumishi wako. Mtakapoanza kuniita moja moja ofisini, tutajua cha kufanya.
Amina.
Na hiyo barakoa umkabidhi Kefa,
Amina.
na kisha utamletea ile begi lako akijiombelea.
Wakina mama, piga makofi mazito mazito mazito. Cheka. Kama una amani, punga mkono juu namna hii kwa baba mzee wa Yesu.
Wewe kijana mwenye matairi,
Anakusikia.
unaitwa nani?
Anaitwa Daudi Kembo.
Daudi Ntembo.
Naam.
Nipe maiki niongee nayo. Daudi Ntembo.
Naam baba.
Hebu ulipokuwa na hoja umepita uwanja wa ndege, nilikuona na mkoba umeuvaa shingoni, umefika maeneo ya kanisa, umeuvua umeutundika kwenye mti. Unaweza ukanichukulia ule mkoba?
Ndio.
Mkoba mweusi?
Ndio.
Anasema anaweza kuchukua. Sema amina kubwa. Sema amina nzito kwa baba mzee wa Yesu. Baba mzee wa Yesu, tunakuomba tuendelee.
Amen.
Amina.
Ameuleta.
Baba mzee wa Yesu ameenda kuchukua nje.
Amen.
Amina, baba mzee wa Yesu.
Chipolopolo umeonaje Mbeya?
Amina. Baba mzee wa Yesu, kwa maelekezo na maagizo uliotoa, umkoba tayari umeletwa, tunakuomba tuendelee.
Ule mkoba unafanyia nayo nini? Kazi gani?
Nakuwa nao kazini kubeba mizigo.
Anasema
Anasema huu mkoba anakuwa nao kazini, kazi yake ni kubebea mizigo.
uliupata wapi?
Aliuokota baba mzee wa Yesu.
Alifanya nini?
Aliuokota.
Huyu ni kobra, usiku anabadilika kuwa nyoka.
Amina.
Na ndio anakufanya maisha yawe duni.
Amina.
Ukipata tu sare sare 10,000 na 9,000. Yesu amekuona.
Amina.
Yesu amemuona jamani.
Kanisa, piga makofi mazito.
Yesu amekuona.
Sema amina kubwa.
Yesu amekuona jamani.
Piga makofi mazuri kwa baba mzee wa Yesu.
Yesu amekuona. Steven Zalalila.
Steven, tafadhali tunakuomba usimame. Steven, tafadhali.
Steven Zalalila.
Baba mzee wa Yesu, Steven yupo tayari na anakusikia sasa.
Steven,
Naam.
unamjua mzee mmoja anaitwa Adriano Zalalila?
Ndio.
Anasema ndio anamjua.
Hayo tutakuja kuongea usiku.
Amina.
Livingstone, Livingstone.
Tunakuomba usimame. Yupo tayari anakusikia baba mzee wa Yesu.
Livingstone.
Naam.
Livingstone.
Naam.
Unajua wewe ulikuwa milionea, ulikuwa unacheza na pesa?
Nilikuwa na pesa, nilikuwa nafanya biashara mzee.
Unajua ulikuwa unashika sana pesa?
Sana, nilikuwa nashika sana mzee wa Yesu.
Na unajua ni nini umefilisika?
Sielewi mpaka sasa hivi mzee wa Yesu.
Hayo tutaongelea ofisini.
Amina.
Mary Amisi.
Tunakuomba usimame.
Mary Amisi.
Baba mzee wa Yesu amesimama na anakusikia sasa.
Mary Amisi.
Be. Be.
Mary Amisi.
Be.
Anakusikia.
Unamjua Ana Amisi?
Ni mdogo wangu.
Ni mdogo wake.
Ana Amisi.
Yupo nyumbani.
Yuko nyumbani.
Huyu Amisi ni nani kwa Amisi? Jina la Amisi lilitoka kwa nani?
Ni jina la baba yake.
Hiyo ni mambo tutaongelea ofisini.
Amina.
Amen.
Amina.
Mnisimamie yule kijana Rasta man akasuka vilasta vyake na mguuni amevaa sendo.
Baba mzee wa Yesu, kwa maelekezo aliyotoa huyu kijana yuko tayari na anakusikia sasa.
Unaitwa nani?
Naitwa France.
Unajua watu wanakuchukia sana wewe.
Ndio.
Anasema ndio.
Angalia mwili wako na makovu makovu.
Ni kweli ana makovu mengi baba mzee wa Yesu.
Kuna watu wanakupangia wakikuvamia usiku na kukatakata mapanga.
Ndio.
Anasema ndio.
Na sasa hivi umekata tamaa ya maisha.
Anasema ndio.
Angalia.
Miguu yako vile ilivyo vumbi tu.
Ni kweli miguu yake ina vumbi kweli kweli, baba mzee wa Yesu.
Na hapo ulipo kila mtu anakuona kama wewe ni Mungu. Watu wanakuchukia sana.
Anasema ndio.
Mpaka familia yako wanakuchukia. Amen.
Amina, baba mzee wa Yesu.
Munitafutie sindiria. Kuna mtu ameandika sindiria pale nje ya kremu, ya rangi ya kremu naitaka.
Tafadhali alioanika pale nje kwa maelekezo kutoka kwa baba mzee wa Yesu.
Sindiria ya rangi ya krimu naitaka.
Sidilia rangi ya cream alioanika nje tafadhali. Tunakuomba usimame. Baba mzee wa Yesu aliyeanika sidilia kwa maelekezo aliyotoa yuko tayari anakusikia.
Hii sindiria wewe unaitwa nani?
Naitwa Beata Lucas.
Anaitwa Beata Lucas.
Uliipata wapi?
Nilinunua kwenye mtumba huko Sido hapa Mbeya.
Alinunua.
Kuanzia leo usiwe na tabia ya kukanika vitu hadharani.
Amina.
Kuna nguo, baadhi ya nguo kule kwako zimekupotea, ziko na mtu mikononi na zinalala makaburini. Hata hiyo sindiria yako muda mwingine zinaendaka makaburini.
Amina.
Una mume
Ndio.
Anaye.
na wana mipango ya wewe kukuletea mafarakano, pepo la mafarakano, mwachane na mume.
Ndio. Naomba nisaidie.
Yesu yupo.
Kanisa piga makofi mazito.
Asante. Asante Yesu.
Amen.
Amina.
Asante Yesu.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Yesu ni mtamu sana.
Amina.
Hakuna kinachomshinda yeye.
Wakina mama piga makofi na vigelegele.
Pale nyuma unitie mama mmoja amevaa kanga inaandikwa wanawake tunaweza.
Uliyevaa kanga imeandikwa wanawake mnaweza, tunakuomba usimame. Tunakuomba usimame.
Na mashemasi mniangalilie pale nje, kuna pikipiki imechakaa,
Uliyevaa kanga imeandikwa wanawake tunaweza, naomba usimame. Baba mzee wa Yesu hajasimama.
alikuwa kule nyuma kabisa kwenye viti nyekundu na blouse ya rangi ya cream.
Baba mzee wa Yesu, ni kweli huyu mama yupo na amesimama anakusikia.
Mama, umetokea wapi?
Baba mzee wa Yesu ametokea KK kuelekea Tukuyu.
Wakati nahubiri umevua kanda mbili, miguu nakuuma.
Baba mzee wa Yesu, ni kweli hata sasa kanda mbili hapa hajavaa.
Wewe ulikanyaga moto na miguu inawaka moto.
Anasema ni kweli.
Yesu anakupenda,
Anasema ni kweli inawaka moto.
miguu inakupenda.
Amina.
Yule wa pikipiki iliyochakaa
Yule wa pikipiki tafadhali.
mumeiona pale nje,
Baba mzee wa Yesu, pikipiki ipo pale nje.
mwenye pikipiki anatoka Uyole, Kitongoji cha Mwanyali.
Baba mzee wa Yesu, samahani, mwenye pikipiki niko naye na anakusikia. Ni kuhani wa Kristo, ni kuhani wa Ikuti yeye.
Mzee unaitwa nani? Pikipiki yako imechoka kuona
Ndio. Sana.
na inakufilisi
Sana.
tena, umechomela chomelea kama nini,
Anasema ni kweli baba mzee wa Yesu.
na inavuja oili kama damu ya mtu.
Amina.
Lakini kuna siku Yesu atakupa pikipiki.
Kanisa, piga makofi mazito.
Yesu atakupa pikipiki.
Amina, amina baba mzee wa Yesu.